Vitu viko tofauti. Anatuambia hapa Mama Rama, waziri kivuli ya habari.
Jamani. Wa habari.
Yaani tuko na Jerry Silaa ndo waziri ya habari, alafu kivuli, alafu anayo naibu, alafu kivuli ndo huyu.
Alafu kuna kivuli.
Sasa mtu atakuwa anajiuliza sasa huyo kivuli inakuwaje? Analipwa vipi na anafanya kazi vipi kama waziri kivuli?
Nimesha kuelezea pale mwanzo kwamba sisi hii inatokana na chama, haihusiani na serikali. Hii ni mfumo ambao ACT wenyewe iliamua kuweka kwamba ACT Wazalendo sisi tutakuwa tuna baraza letu la kivuli, na kazi yake ni kazi yangu mimi sasa ndo kufanya kazi kama hapa nipo hapa sasa hivi.
Kuweka.
Nimekuja kama waziri kivuli wa habari, lakini vile vile linapotokea swala lolote ambalo linahusiana na habari, mawasiliano na tehama, mimi nitazungumza. Kwa mfano hapa juzi kulikuwa kuna swala zima la watu wameliibua kama miezi mitatu minne, wanataka mtandao wa X ufungwe.
Yeah.
Hapana, nitasimama nitazungumzia kwamba Watanzania wana uhuru wa kupata uhuru wa vyombo vya habari. Huwezi kuminya uhuru huo, na unapotokea hata kama kuna tishio nitazungumza, na nimeshatoa matamko zaidi ya matatu kulinda uhuru wa vyombo vya habari.
Kuna lastly
Na inapotokea hata kuna gazeti, magazeti yamefungiwa, nimezungumza.
niliona ya juzi ya.
Kwa hiyo yani hiyo ndo kazi yangu mimi kama mimi. Mlimuona waziri wa habari amezungumza. Mimi kivuli nimezungumza. Tunazungumzia masuala ya mabando, nimeshazungumza kwenye uchambuzi wa budget kwamba mabando ni ghali. Kuna changamoto sasa hivi mtandao, watu wanalalamika. Asante. Nimezungumza na kwenye tweet na tweet.
Hela yangu haijarudi mpaka leo nimeumia.
Umemwona waziri wa habari akizungumza. Sasa hii ndo kazi yangu mimi waziri kivuli.
Sasa
Kama nikitokea upinzani, kuna vitu naviona na navizungumzia, kwenye kukemea na kemea, kwenye kulani na lani, na kwenye kushauri na shauri.
hapo sasa kwenye umeona waziri amezungumza kama waziri kivuli, kuna namna ambayo unafunguliwa mlango na kutambulika katika wizara ambayo wewe ndio una kivuli yake pale. Sasa bwana, tumpe priority as ya waziri kivuli, tusikilize maoni yake.
Bado sijapata hiyo nafasi, lakini nilipata nafasi kwa waziri ambaye aliondoka.
Nape.
Yes.
Okay, kwa
Nilimfikishia kwa mfano ile nilipofanya uchambuzi wa bajeti yangu, nikamwambia kaka nitakuletea uione na nitakutumia, na kweli alikuwa akafungua milango na niliwasilisha uchambuzi wetu ambao tulifanya.
Siku.
Lakini kwa huyo sasa hivi hapana.
The Bantu, The Bantu.